Piga zenyewe hizo, piga uso wewe. Piga za uso wewe.
Mbona leo umenywea tena kulikoni?
Hata mimi leo namshangaa kama mpole kama nini.
Hivi lakini rafiki yangu, jirani yangu, nikuulize, haya maisha utayaishi mpaka lini? Wakupigwa wewe kila siku, wakulala njaa wewe, wakutukanwa wewe, hafu umekaa tu umerelax, umeridhika na haya maisha? Bali ni nini?
Lakini shoga yangu wewe, ndio maana unaongea yote hayo. Laiti ungekuwa unalijua hata usingeniambia yote hayo.
Kwamba umefungiwa humu ndani, huna kwenu,
Wewe nako na wazazi nao,
bali
Yaani nikushauri kitu. Usikae kwa kubweteka. Yaani akili yako naomba uiamshe. Kama ilikuwa imelala, hebu amsha akili yako.
kabisa
Na kama ulikuwa umefumba macho, fumbua macho yako. Hebu angalia jinsi unavyoteseka.
umekonda kama vile hauna kwenu. Alafu kingine, kama hata hauna kwenu, hamna dawati la kijinsia, unanyanyasika kiasi hichi, unakosa haki za mwanamke kweli?
Alafu alikutoa nyumbani kwenu au ulijileta? Yaani kiasi kwamba unaogopa kurudi nyumbani.
Mbona uongei? Au umeridhika na haya maisha?
sio kwamba nimeridhika.
Basi bali ni nini?
Yeah, mimi nyumbani nilitoroka.
Umefanyaje?
Umetoroka?
Ina maana kwamba huyu mwanaume hata kwenu hajulikani. Makubwa, yani hapo ndo umeyakoroga. Sasa sikiliza nikwambie, kuna mambo hayo matatu. Aidha uende kwenu, kama umeshindwa kwenda kwenu, nenda kwenye dawati la kijinsia. Kama umeshindwa kwenda kwenye dawati la kijinsia, kama wanawake wanavyoamka asubuhi na kuchakarika na kujitafutia, hata na wewe unayaweza. Umebakia kukaa humu ndani, kazi ni kudundwa, kazi ni kutukanwa. Hii mwanamke amka kama wanawake wengine wanavyoamka, acha kulala.
Sio kwamba sipendi kufanya yote hayo. Unamjua kabisa mume wangu ni mkorofi. Nikienda kwenye dawati la jinsia si ndio atakuja aniulie humu ndani.
Kumbe kwa bora ufe. Sasa sikiliza nikwambie, mimi namjua mme wako kuliko unavyofikiri. Mimi huu ni mwaka wa 4 naishi hapa kwenye hii nyumba. Mme wako huyu ni wa kubadilisha wanawake kila iendayo kwa Mungu. Haezi kukaa na mwanamke miezi mitatu. Ndio. Nikupe taarifa hiyo. Mwanamke juzi aliyetoka hapa, kabla ya huyu aliyetoka, kuna mwingine amepigwa mpaka mimba ikatoka. Akafata huyu, amekuja, amekaa hata miezi mitatu haijatimia. Ameondoka, amevunjwa mguu. Wewe unasubiri kuvunjwa nini? Sitaya?
Sasa mimi nifanyeje?
Ufanyeje? Amka mwanamke, sio useme ufanyeje.
We, fanya hivi. Amka kwenye usingizi uliolala. Sio kila siku ni ya kuteseka. Hujaiba nyumbani. Hakuna mzazi ambaye anaweza kumkataa mtoto wake eti kisa katoroka.
Hata siku moja. Bakia tu kuteseka hapa mjini.
Au sio? Anateseka uongo? Oi maza wewe. Hebu sikia mimi nitakuja nikuharibia au vipi? Tena mimi nakuelekeza, yani mimi nitakuharibia? Nitakuharibia. Wasikia na wewe. Kama umeshindwa kufuatilia mambo ya mume wako alafu nakuja kufuatilia mambo yangu au vipi? Nitakuharibia, yani utoka uamini basi. Wafasta ingia ndani basi.
Shoga yangu, kazi unayo. Yaani mpaka nakuonea huruma mimi. Pole shoga yangu.
Sasa nini mwanetu mwenyewe unazingua kinoma. Shemeji yako mwenyewe ndo kama hivyo, yani hapo mwenyewe zile pale au vipi? Sasa nini mikali?
Oa, wewe ndio umependa mwanangu.
Nilipenda nini?
Sasa wewe beach boy mpaka inafikia tu unamwega ndani baba na mama, ina maana kwamba mazingira ni masafi.
Wauni sio hatupendi au vipi? Au sio? Yaani kwenye moja na mbili, yani mimi nachomoka afu mwenyewe unachomoka unaanza kupiga mastori au vipi? Sema nini? Mambo yasiwe mengi. Kwa kitu kimoja. Mwanangu mwenyewe hapa alipo, yani alikuwa amefunga afu sio mwenyewe imekaza kwa hiyo fafa masuala ya kufuturu hapo. Kufuturu kwanza, si unajua? Mambo yasiwe mengi. Au sio?
Lakini mume wangu, ni siku tatu sasa hujatoa hela ya matumizi kabisa. Na mkeo unajua kabisa sijala. Aya, huyu mgeni uliyemleta namlisha nini? Afu mbaya zaidi, kufuturu saa 4. Ina maana wewe sio Muislamu au? Hujui taratibu.
Oa. Vipi babu, mbona sielewi mazingira?
Unasemaje? Hem, rudia ulivyosema. Unaniambiaje?
Sasa kwani nimekuambia?
Unaniambiaje?
Kwani mimi nimekuambia nini kibaya?
Unaniambiaje? Unaniambiaje?
Nimekuambia nini kibaya?
Nakuuliza. Yaani mimi unakuja kunizalisha mbele ya msela wangu au vipi?
Sasa nimekudhalilisha nini hapo?
Wewe hivi unanichukuliaje mimi? Wewe mama unanichukuliaje mimi?
Wewe nipige tu mwanaume mwenye hujui hata kuvaa.
Unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje mimi?
Oa wewe jamaa.
Nimekuja kukuvalisha mimi hapa.
Unanichukuliaje? Unanichukuliaje wewe?
Nipige tu nasema wewe nipige.
Unanichukuliaje wewe? Unanichukuliaje? Yaani mimi nakuelekeza maelekezo yangu afu wewe mwenyewe kwenye moja na mbili unapinga au vipi?
Utaniambia nini wewe mwanaume? Mwanaume mwenyewe nakuvisha, utaniambia nini?
Nikwambia nini? Wewe unanivisha mimi. Au vipi?
Oa.
Hemu acha sometime mambo ya ajabu.
Wapiga za uso mwanangu, za uso. Anakujibuje hivyo? Piga zenyewe hizo, piga uso wewe. Piga za uso wewe.
Beach boy, kumbe ukiwa ndani unakuwa mchumba hivi mzee wangu.
Mjomba.
Ndio bwana shemeji.
Karibuni sana bwana shemeji. Mimi nimefurahi kwa nimekuita mahali hapa leo.
Ndio.
Jambo kubwa kuitia hapa ni jambo la baraka.
Ndio.
Jambo lenyewe mimi hapa nimekuwa nimeletewa posa.
Eh? Umeletewa posa?
Ndio.
Sasa bwana shemeji, nimesikia kwamba Halima amejiozesha. Amechukuana sijui na mwanaume wake wanayempenda, wameenda wameoana huko bila utaratibu wowote. Sasa hapa tena naambia tena imekuja posa. Ina maana huyo huyo mshenzi ameamua kuja kuleta posa angali mke anaishi naye. Inawezekanaje bwana shemeji?
Pana shemeji yangu. Yule achana naye. Sawa eh? Si ameolewa sina. Nimesikia tesa ameolewa sina muuza makopo sijui, si wa mizigo, yani sijui. Mimi nazungumzia binti yangu wa pili ambaye anaitwa Salma.
Salma. Basi shemeji, hili ni jambo la heri sana. Maana kwanza hii Huyu ameamua kutuheshimisha. Huyu Halima alituvua nguo dada.
Yaani kaka mimi ndo sitaki kusema kabisa. Yaani hata sielewi sura yangu mimi nitaiweka wapi. Yaani mtoto unamfunza. Yaani baada ya yeye ndo mkubwa ajistiri basi wadogo zake wamfuate na mienendo yake. Yeye ndo anavuruga kabisa. Na huyo hata huyo mwanaume aliyemuoa sijui ni kabila gani, sijui ni dini gani, mimi hata sielewi mtume.
Ina maana hata hapa hajawahi kuja hata siku moja.
Sio kuja tu, hatufahamu hata miguu yake hatuifahamu.
Na hata anapoishi hampajui.
Yaani hapa tulipo sisi mimi nenda hivi kwa sababu hatujui mwana wetu ni mzima au amekufa, hatujui. Lakini kwa sababu jambo la baraka limekuja, Mungu ani hawezi kukata mikono yote, atakuwa moja kulia chakula ndio hiyo sasa umekuja.
Sasa bwana shemeji, hili swala ni jambo la baraka. Ametuheshimisha. Kiukweli Salma ametuheshimisha. Amemzidi hata dada yake. Sasa nilikuwa na wazo moja, labda kuna utaratibu gani ambao umeshaufanya? Je, mwenyewe umeongea naye akawathibitishia kwamba amekubali? Umeshafanya hivyo?
Hapana, yani utaratibu ambao sisi tulikuwa tumeuweka kwamba ndio maana tumekuita kama mjomba wa mtu. Laiti tungekuwa sisi tunaweza, mimi na mke wangu, hata ilikuwa haja kukuita wewe. Tengena mke wangu tungemwita mtoto wetu, tungemuuliza kila kitu tungemaliza. Lakini tunaona sio vyema kwa sababu ana wajomba zake pia. Kama kuita mjomba mtu
Kweli shemeji, hata mimi nashukuru sana, umeniheshimisha. Umeelewa uwepo wangu. Sasa ningeomba tumuite Salma, tumuulize kama hili swala amelikubali, alafu twende tupange mahali au ile unasema.
haina shida mke wangu.
Sasa ngoja nimuite.
Kamwite basi. Ah, mjomba. Ya.
Lakini vipi shemeji maisha?
Hapana, mimi mtu kanichanganya kichwa hapa nilipo kwanza. Sasa nifanyaje kuhusu mtoto wangu yule? Yaani
Hayo yatakupa pressure, hayo achana nayo.
Dalima, ni wewe? Tumekutafuta siku zote hivyo tukupati.
Mdogo wangu.
Na hapo jichoni umefanyaje?
Hamna.
Dada, umefanyaje jichoni?
Hamna kitu.
Dada, kwani sasa hivi umeshakuwa mlevi?
Mdogo wangu.
Nakusikiliza.
Mdogo wangu, nilikuwa nataka kuingia nyumbani. Sasa nimeshindwa. Naona hapo ndalandala nyingi. Kuna nani na nani?
Kuna mjomba, kuna baba na mama.
Mjomba nani?
Si mjomba ndugu yake na mama.
Mkubwa mdogo?
Yule mkubwa. Wapo wote wanakaa hapo sebuleni.
Nataka kuingia ndani.
Huyo si ameamua kujitwisha huko. Basi na wewe kama ameamua. Marhaba mjomba, hujambo? Salama kabisa, unaendeleaje? Hongera sana mjomba. Umepata mchumba mjomba. Nimeambiwa na wazazi wako kwamba umepata mchumba. Hongera sana mjomba. Basi nenda ukakae kwenye kiti. Ndio bwana shemeji.
Binti yangu ndio huyo anayekuja sasa.
Naona mlengo amekuja.
Mlengo amekuja.
Ili tusipeleke mambo kienyeji yenyeji, natakiwa tuongee naye. Salma mjomba wangu. Wazazi wako wameniambia kwamba hapa limekuja posa. Tumepokea, si ndio maana yake? Umekubali? Umekubali hilo posa tulipokee kwa moyo mmoja? Shemeji. Naona hapo wao wanasema.
Na kingine watu yani tia tumuulize, sababu usiseme tu amekubali. Je, kwenye moja na mbili upande wa pesa ungemuuliza swala tujue yeye mwenyewe nafsi yake.
Sasa hivyo ni vya kujadili tukiwa naye. Hivyo tunajadili tukiwa naye.
Lazima akili mwenyewe kwa ndio sasa kutoka Kiislamu sisi anaulizwa mwanamke. Sisi wazee tunajua lazima mwanamke atamke mwenyewe mahali unayopenda mwenyewe. Huwezi nikampangia mtoto wangu si kumpangia mahali. Nikisema milioni 2 akakataa, sasa 200,000 anaenda bure, utasemaje?
Basi sawa. Sasa mjomba, wewe kwa unavyomjua huyo mwenzako, maana wanasema mahali anapanga yule ambaye anaolewa, maana ndio anajua mfuko wa mwenzake. Wewe ulikuwa umependelea tumwambie kiasi gani ili turudishe majibu?
Iko sahihi kabisa mwanangu.
Niko sahihi?
Yaani iko sahihi kabisa.
Dada, upe ubuyu. Dada anachumbiwa. Anachumbiwa.
Kondo yeye wamekuja.
Ndio amekuja hapo anaongelea kuhusu yeye. Ila dadangu sijali. Ngoja nikaongea na mama, halafu tutaingia ndani sawa?
Eti Salum, vipi ukimwambia milioni 2 anazishindwa kutoa hizo?
Unajua? Shikamoo.
Labda Ashura, ujambo?
Jambo.
Ashura naye ameshakuwa.
Za siku.
Salama mjomba.
Mjomba, hadi nataka kuzeeka kuja kutusalimia tu hamna.
Huyu bado hajaacha utoto wake huyu.
Bado.
Mcheshi mcheshi.
Sogea mwenzio kae.
Ah. Ndio bwana shemeji. Sasa Salma, unaonaje tungemwambia huyu mwenzako milioni 2? Unaonaje hilo swala?
Ilikuwa ni sawa lakini ningeongea tu milioni 1.
Washemeji.
Mwende mwite hapo.
Sawa baba.
Washemeji nini tena? Washemeji, kumetokea nini?
Hamna kaka, kuwa na amani. Hamna chochote.
Bwana shemeji, Salma amesema tumwambie tu hiyo milioni 1, kwa hiyo nahisi hili tumalizie hapo. Tusiliweke ugumu au unaonaje?
Haina shida.
Ila naona kama wanyonge wanyonge.
Yaani ipo hivi kaka. Huyo Salma ambaye tulikuwa tuna na akina imeshachanganyikiwa Alima. Sijui kapigwa huko na mwenzio yupo hapo nje.
Unasema kweli?
Ah, ni mtoto pasua kichwa kwa kweli.
Mjomba, hayu shemeji.
Unaitwa? Kashaongea na baba. Twende. Zile kitu.
Ah, ni mtoto pasua kichwa kwa kweli.
Mjomba, hayu shemeji.
Huu mtihani mkubwa sana kwa shemeji. Eh?
Ongea.
Kwa unaingia humu ndani kama mwizi. Kama mjinga.
Wewe unapita hujanisalimia hapo, hujaniona wewe? Mbavu.
Hivyo muone baba yako hapo amekaa chini. Wewe usalimie watu wazima wewe.
Nikuleme hivyo wewe. Eh? Hem toka shungi wako.
Cheki ilivyojaa damu.
Hem toka shungi wako huo tuone.
Toa ushungi, kila kitu tunaambiwa umepigwa.
Cheki lilivyopigwa. Kaa jizi. Hivi huyo mtoto.
Bashemeji, huyu atatutia aibu. Mimi nilikuwa napendelea huyu tungemsafirisha angeenda kijijini.
Sio kijini tu, yani apotee kabisa. Hata sasa kumuona sura kabisa.
Hapana, hapana.
Hivi shemeji mwangalie sasa hivi, angalia shemeji, angalia.
Hapana shemeji.
Afu wewe unataka kuongea chochote wewe.
Bashemeji, mkono wa kiunyea mtoto usiukate. Unauosha, anaendelea na maisha yake.
Lakini sio kwa mtu kama huyu.
Tutafuta adhabu zingine za kumpa, lakini sio kumlaani.
Hebu angalia vumia, angalia vumia.
Hapana shemeji, punguza hasira, punguza hasira. Huko unakoelekea ni kubaya.
Shemeji mimi nakuheshimu, shemeji nakuheshimu sana. Usivunjane heshima shemeji, nakuheshimu tena sana. Ila wewe na wewe Mama Salma, shida yako moja, shida yako ndio hiyo kila siku. Unanani watoto wako lakini angalia angalia vumia hivi.
Aya, unajisikiaje wazazi wako kugombana kisa wewe? Wewe unajisikiaje? Ni baraka hizo wewe. Ndio unabarikiwa sasa hivi.
Hivi wewe, kwa nini umeamua kunitoa nguo? Kwa nini wewe ni binti ambaye usikii? Mbona wenzako wametulia? Na wewe
Mama Salma, shida ni wewe lakini. Shida ni wewe, mtoto wako wewe unamlea vibaya huyu.
hivi basi Salima, sasa hivi ni muda wa kulaumia na
Acheke hivyo mimi sasa hivi. Haya maumivu. Si mpaka.
mimi sijui ambapo alikuwepo, sijui nani kampiga, mimi sijui kwa kweli. Hivi wewe jamani, nikufanyeje? Nichukue tarumbete niweke huku nyuma niongee, ndio utanisikia wewe mtoto.
Hebu ngoja kwanza, anaomba niambie aliyekupiga hapo nani? Na umefanya nini hapo? Naomba niambie haraka haraka. Nikusamee, nielezee aliyekuumiza hapo nani?
Mwanaume naishi naye.
Eh?
Toba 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 mtoto.
Sasa unasikia bwana shemeji, huyu tunatakiwa tumchukue, twende mpaka kwa huyo mpunzi mwenzake. Huyo mpunzi anatakiwa tumfungulie shtaka.
Hebu sikia kwanza. Kabla yote sitaki kuona rafiki wako nalia, naomba niambie mwanaume anaishi wapi? Na yuko mtaa gani? Sasa hivi naomba niambie.
Hizi ni dharau kabisa hizi. Huwezi ukawa unanyanyasa watoto wa watu hivi.
Si unauliza uongee au?
Huu ni ujinga kabisa huu.
Hivi unaniambia au uniambie?
Baba nisamehe.
Nikusamee, naomba niambie mume wako anaishi wapi?
Unasikia bashemeji?
Hebu ongea basi.
Mama.
Si ongee. Kwa ukijieleza ndo kuonee huruma au?
Bashemeji, huu ni unyonge. Natakiwa tunyanyuke na huyu, twende mpaka huko kwa huyo mpumbavu mwenzake. Huu ni ujinga huu.
Kwa maana yake ninavyokuuliza hutaki kuniambia mume wako anaishi wapi?
Baba nisamehe.
Hivi ni mme au chokora? Wewe unaishi na machokora?
Ataongea.
Mama Salma, nakuheshimu sana. Nakuheshimu tena sana. Wewe naomba niambie. Ndio sogea hapa.
Baba mpeleke basi.
Sogea kwanza hapa hebu.
Sisi usogee kwa baba yako.
Dada sasa
Jamani Basalma, basi pole pole.
baba msamehe basi.
Anakera huyu dada.
Naomba niambie huyo mume wako yupo wapi?
Dada, hii ni aibu hii.
Eh?
Mwambie baba.
Unapajua? Unapajua? Ah, ongoza tupeleke. Ongoza tu tupeleke na kuishi mume wako.
Nyanyuka twende sasa.
Hebu changamka tutoke.
Si unyanyuke au?
Mama, ona mtu alivyo jamani.
Hivi na wewe nitakubaki makofi wewe.
Wewe Salma wewe. Wewe Salma, wewe mbona posa limekuja hapa?
Alafu na wewe.
Shemeji.
Aya, tangulia twende.
Shemeji.
Tangulia basi twende. Aya twende.
Hebu subiri kwanza. Dada subiri kwanza.
Sasa msubiri kwanza. Hebu
Nimekuelekeza mimi zimekuwa yani tumekuwa maskani kwa kuleta
Umekuja naye?
umekuja naye?
kwa mimi namuonyesha hata kama ni fadhali nionyeshe.
Umekuja naye? Umekuja naye?
Dada tunakuja. Shemeji njoo.
Yeye ndo anaharibu maskani hapa.
Dada tunakuja, wasitoke.
Oh, mimi siboi, mimi nakuelekeza yani hapa lazima yani oh, anakuja oh, alimatoka. Unakuja kuniharibiaje hapo unakuja? Oh, anakuja tena kujichimbia maskani kwa ovi. Mimi namharibia. Namharibia ni hata kama fadhake mimi mwenyewe simuogopi.
Wewe kijana wewe.
Tunachukua
Hivi una adabu kweli wewe?
nini? Tulia babu, tulia.
Eh? Hebu kaa chini. Kaa chini, kaa chini.
Binti yangu mimi kabisa.
Wewe
Wapi binti yangu eh?
Tulia babu, nini unataka kukimbia nini tu?
umempiga binti wetu. Na wewe umekuja naye.
Unaona? Eh?
Mimi ndo nimekuja naye.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini kwanza. Kaa chini hapo. Na wewe kumbe ni jina hovyo, ni jina hovyo ndio eh?
Nyie ndio mnampiga binti yetu nyie.
Twende ndani.
Mimi sijampiga, mimi mzee wangu, mimi nimewaletea
Twendeni ndani. Twende ndani, twende.
Ah,
Ah, umetuletea?
mtoto.
twende ndani.
Hongera sana kijana. Ingia ndani. Pita ndani, pita ndani, pita ndani.
Ndani.
Oh, sio hivyo sasa, sio kinyonge hivyo.
Pita ndani wewe.
Sio hivyo sasa.
Pita ndani. Kijana, pita. Wewe kumbe mshenzi huyu.
Yuko wapi?
Kaa chini sasa.
Si!
Kumbe ni
Cheki nione.
Wewe vipi babu, unanikataa nimekuita wewe.
Umeonyeshwa wewe, unamuonyesha hivi wewe unatuchezea si ndio?
Wewe nitakuchinjia sasa.
Unatuchezea wewe. Unatuchezea wewe. Si unatuona wote hatuna akili wewe mshenzi wewe. Wewe unajisikiaje wewe?
Nimekosea.
Yaani tunahangaika hapa, Halima sijui ameishi wapi, ameishi na kumbe ni wewe mshenzi kabisa wewe.
hivyo wewe unaona wakubwa kwa zako kwa naona wazazi wewe. Eh? Haujafunzwa wewe. Vijana sasa hivi wamekosa adabu kabisa. Eh? Una nyumba ya mtu unatoa matusi kabisa. Eh? Dunia gani tunaishi vijana sasa hivi? Bwana shemeji.
Halima.
Hii sio adabu kabisa.
Ah, washemeji mimi.
Hivi Halima wewe mwanangu, nilikufunza wewe unaenda.
Jamani, Balima basi. No, unaambia unasikia? Sasa huyu ni mtu gani?
Bwana shemeji, hapa amekufanya pa hakuna.
Ni mtu gani huyu?
Washemeji.
Lazima aondoke naye.
Eh?
Huyu tunamuozesha hapa hapa Halima.
Ani
Huyu unaolewa naye.
Mimi siwezi kukubali mtoto wangu aolewe na huyu mtu.
wewe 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 na wewe nakuchanganya.
We dada wewe. Alafu sisi ni wanaume tunapoongea utuache.
Mama unataka
Hizi ni dharau hizi.
Mzee wangu mimi nimekuja kulipa kisasi
kuniua.
Wewe unaweza kunijibu mimi wewe.
babangu aling'ata siwezi
Wewe unaweza kunijibu mimi wewe.
Kaka jamani, kaka basi pole pole.
Wewe unaongea nini wewe?
Wewe unajua tumemlea kwa shilingi ngapi huyu?
Mimi naomba
Unajua shule aliyosoma? Wewe unajua shule aliyosoma wewe?
Hata kuniua.
nikuelekeze mzee wangu. Huyu mimi amening'ata, kwa nimekuja kulipa kisasi tu mzee wangu.
Amekung'ata.
Ng'ata.
Wewe kijana una akili, amekung'ata.
Mzee wangu mambo gani?
Wewe wanaume unaongea kwamba mwanamke amekung'ata, una akili wewe? Hapo ukae kimya. Ukae kimya.
Ah, njoo hapa.
Kaka jamani.
Ah, dada, usituingilie.
Wewe. Ongea tena.
Mimi na shemeji tumekubaliana huyu anaoa.
Mama Salma, tutagombana mimi na wewe.
Na Halima leo hapa hapa anaondoka naye huyu.
Tutagombana mimi na wewe.
Sogea hapa.
Mjomba.
Basi mwanaume gani huyo kumwozesha mwanangu?
Sogea hapa. Wewe hujui maisha. Wewe hujui maisha wewe. Sogea hapa.
Baba angalia alivyompiga dada alafu kama
Sogea hapa.
Mama anaenda kuniua
mwache.
Sogea hapa.
mimi.
Nimekuja katikati unataka kunichinja au?
Basi Halima, mimi siwezi kukubali mtoto wangu aolewe na huyu mtu. Taki.
Mama anaenda kuniua.
Wapi sio mzito, unataka kunichinja au wazee vipi babu?
Tulia babu, tunaondoka na mke wetu, si ndoa.
Na nani?
Wewe unaenda kuoa wewe.
Eh, tunaondoka na mke wetu.
Kwa vipi mzee? Mbona unataka kuniharibia mambo?
Ondoka mke wetu ndani.
Mimi nimekuja kulipa
Tunaondoka na mke wetu safi sana.
Basalma.
kisasi hapa mzee.
Huyu kijana anajitambua huyu.
Basalma, mwache mwanangu jamani.
Huyu kijana anajitambua. Kaa hapo.
Sikia sasa, kwa sababu anajitambua mzee
Kaa
Wewe.
wangu naomba wewe hiyo.
Kaka jamani.
Mjomba.
Dada, hebu kuwa basi na hebu fikiria basi dada. Unafikiri ni aibu gani?
Sasa mwanaume gani wa hivi jamani?
Si amempenda mwenyewe?
Basi ameshaze jamani.
Alikuwa wapi kipindi chote? Mwezi mzima.
Bwana shemeji.
Nakuomba.
Bwana shemeji. Bwana shemeji.
Tulia babu, nataka kwenda wapi? Subiri basi tuchukue mke
Njoo.
Baba mwanaume baba nimkatie amempiga kiasi
tuende.
Wewe na wewe, wewe.
nini?
Hebu sogea hapa.
Wewe.
Yaani unaanza kutoleana nalo ligi
Njoo,
Tumekuja mpaka kukuamini nitakuchinjia.
mwenyewe huyu hajielewi
njoo basi.
Hebu sogea hapa.
Basalma jamani mwanangu.
Piga magoti.
Piga magoti hapo.
Piga magoti. Ukae hivi.
Nataka kunichinja.
Hebu nione nilivyo. Umeona nilivyo? Kaa hivi. Alafu sitaki kuwa hapo upo juu wewe.
Sogea huko, sogea huko.
Mji una watu.
Sogea huko, sogea huko.
Kaa kama nilivyokaa hivi. Hebu kaa vizuri. Shenzi mkubwa wewe. Wewe unaoa.
Mzee wangu mimi sio ustazi.
Wewe unaoa. Wow. Mnachezea chezea mabinti za watu nyie. Hivi nyinyi mnajitambua kweli nyie? Umeishi naye mwezi mmoja na mahali atatoa.
Sogea karibu, sogea vizuri, sogea vizuri, sogea.
Mbavu mkubwa wewe. Na ukae kimya.
Mzee mnataka mfanyaje simu nielekeze?
Hebu kaa kimya.
Tulia babu, nini? Tulia basi.
Bwana shemeji.
Kaa vizuri sasa babu, kaa vizuri, mke
Shikaneni mikono.
Mshike mkono, mshike mkono.
tunaondoka naye wewe hapo nini babu?
Ah, huyu mimi sio mke wangu tena bana.
Shemeji mshike kijana huyo mkono.
Ah, mzee bo.
Alafu unasikia hili swala ni la ibada. Tunapofanya ibada tutaki kelele. Hivi unatuelewa vizuri wewe? Shemeji mshike vizuri huyu mshenzi. Wewe hebu kimya basi. Si tumekwambia tunafanya ibada. Wewe si ni Muislamu wewe? Kwa nini ulikuwa unaenda kuzini? Wewe hujui kama zina ni dhambi? Kwa hiyo sisi unataka ututie motoni sisi wewe. Wewe hujui zina ni dhambi?
Bwana shemeji. Bwana shemeji, mimi nazidi kupata hasira.
Naam shemeji. Unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Musa.
Utanifuatisha maneno yangu utakayekuwa unasema. Unanielewa vizuri? Leo unaoa na mke wako unaondoka naye. Mbavu mkubwa wewe. Bwana shemeji, hili tunalimaliza.
No. Tulimaliza kabisa bwana shemeji.
Unaitwa Musa nani?
Eh?
Unaitwa Musa nani?
Jabiri.
Bwana Musa Jabiri, utakuwa unanifatisha kila yale nitakuwa kwa nayasema. Unanisikia?
Kusikiliza mzee.
Bwana Shemeji, si umelisikia jina lake?
Naam. Ndiyo nimesikia.
Utanifatisha yale nitakuwa kwa nayasema. Bwana Shemeji, utanifuata vile nitakavyokuwa nasema, si ndio?
Naam. Ndio.
Bwana Musa Jabiri, umekubali kumuoa binti yangu, binti Halima Sefu, kwa mahari ya shilingi milioni 1 utakayoileta kuanzia siku kutoka leo.
Bwana Musa Jabiri, umekubali kumwoa binti yangu, binti Halima Sefu, kwa mahari shilingi milioni 1 Utakayoileta kuanzia siku kutoka leo.
Wewe sema, nimekubali kumuoa. Nimekubali kumuoa.
Nimekubali kumuoa
binti Halima Sefu kwa mahari ya shilingi milioni 1
Binti Halima Sefu kwa mahari ya shilingi milioni 1,
hela ambayo nitaileta kuanzia siku kutoka leo.
Hela ambayo nitaileta kuanzia siku kuanzia leo.
Nimekubali.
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 Bwana Shemeji.
Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Vigelegele. Vigelegele.
Kama wewe ya muone au?